Kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amina. Bwana asifiwe. Naomba ukae. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze ujumbe unaosema kuna mtu ananyang'anywa mali yake, unapewa wewe. Nasema kuna mtu ananyang'anywa mali yake, unapewa wewe. Uko tayari? Ha, mchungaji, itakuwaje sasa kama mtu ananyang'anywa, sitakuwa unyang'anyi? Tulia usikilize maandiko. Kuna watu Mungu alishawapa ukwasi. Kuna watu Mungu hajakosea kuwapa mali, lakini walipopata zile mali maisha yao yakawa tofauti. Kabla hawajapata mali walikuwa watu wa kawaida, wanyenyekevu, wanajali watu. Lakini Mungu alipoweka tu mali mikononi mwao, hawajali watu tena, hawaheshimu watu tena. Tena wakati mwingine bahati mbaya wanaogopa mpaka kujitambulisha na watu wa kwao. Kuna watu ambao wamefikia sehemu anajifanya, unajua mimi sipendi mambo ya ukabila. Kumbe kwa sababu yeye katika hisia yake anahisi kwamba kabila lao ni dhaifu, kwa hiyo hawezi kujitambulisha na watu wa aina hiyo, yeye ni wa high class. Wakati alikuwa mvaa rubega tu, mtembea peku, alikuwa mtu wa kawaida. Lakini Mungu tu alipomuinua, tabia ile character ina change, mpaka nafikia sehemu Mungu anajiuliza, hivi ni huyu ambaye namkumbuka wakati wake ana haso, anahangaika, ndio huyu leo anaweza akapewa chakula sio kibaya, lakini kwa sababu ana hela ya kufanya anachokitaka, chakula gani hiki? Atakwambia nitakula chakula hiki, ondoa, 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 leta kingine. Kuna tabia zinamlazimisha Mungu akunyang'anye mali. Na ndio maana usishangae kuna watu leo ukiwauliza kwa nini umefilisika, hana maelezo, hajui. Na nasema nashangaa tu mambo ghafla alianza kuwa mabaya, biashara zilianza kuvurugika, tenda nikaanza kukosa, nikaanza kuchukiwa. Utaenda kwa waganga sana, ni Mungu ameamua kukunyang'anya. Kwa sababu baada ya kupata mali, mke wako humjali tena. Na unajua nilioa mwanamke alikuwa bado mshamba, unajua hajasoma, mtu mwenyewe atakuvaa hajui. Si wewe umfundishe kuvaa. Baada ya kupata mali, tunasikia hata wakati mwingine kuna wadada wamesaidiwa na watu kusoma nini, wakaidiana kuoana, lakini baada ya kupata zile elimu za kubwa kubwa na nini, achana mimi mtu mwenyewe hajasoma. Wafuatilie maisha yao kawaone. Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi na huwapa neema wanyenyekevu. Kama leo Mungu atabariki maisha yako na utapoteza unyenyekevu, utapoteza kujali watu, utapoteza kujali familia yako, utapoteza kumjali Mungu, na kuhakikishia inapotea. Na kuna ushahidi mwingi wa watu ambao wanalia kwa sababu walikuwa na mali na sasa hawana. Hata kama mtu mwingine anatokea kwenye dini inamruhusu kuoa wanawake wawili watatu, lakini anafanya hivyo hata mkewe yule wa kwanza hajui, wakati dini inamtaka ajue ili moyo wake utulie. Kwa hiyo matokeo yake, kilio cha yule dada, kilio cha yule mama inapoteza kila kitu cha huyo mtu. Mwambie jirani yako, ishi kwa hekima. Mwambie mwingine, ishi kwa hekima. Kuna watu walikuwa hawana uwezo hata wa kumwajiri mtu wa kuwasaidia kazi kwa kumlipa 20,000. Lakini Mungu alipowapa uwezo hata kuajiri watu, wanaajiri watu na uwezo wa kuwalipa wanao na hawalipi. Wanawaambia tunakuwekea hela yako, baada ya mwaka unapoenda likizo kwenu tutakupa hela zako zote. Ikikaribia likizo kuisha, zishafika hela yenyewe sio nyingi, labda mtu alikuwa anamlipa shilingi 60,000, shilingi 70,000 na nini, umeisha mwaka anadai 700,000. Huyu mama huyu dada anaona ile hela hana, anaanza kumwambia unajua Nilikuwa na kuangalia utendaji wako tangu mwanzo, ulivyofika na ulivyoendelea tofauti. Zile hela nimekata zote, ila tu nitakupa uende likizo kidogo, alafu ukirudi nitakuongezea wewe. Maandiko yanasema watu mlio waajiri wanalia, wanalia mishahara yao kwa sababu wapi? Sasa ukianza kuona kazini mambo hayaendi vizuri, maana huna kibali kwa bosi, lazima ujiulize, kwa nini sina kibali kwa bosi wakati nilikuwa nacho? Na nafanya kazi vizuri na hawa watu. Unakosea nyumbani kwako. Kuna mtu anayeangalia watoto wako, anayeangalia nyumba yako, kwa sababu ya unyonge wake, umtendei haki. Mungu unanyang'anya watu vyeo, mamlaka, pesa, mali kwa sababu ya kutokujali. Katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 31, Mwanzo sura ya 31, nasoma mstari wa 5 mpaka wa 9. Mwanzo sura ya 31 mstari wa 5 hadi wa 9. Maandiko yanasema, sikiliza vizuri. Mwanzo 31 mstari wa 5 hadi wa 9. Naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vema kama jana na juzi. Kumbe nisikilize vizuri. Unajua hapa tuko kanisani, tusidanganyane. Hata kama huwa tunanyamaza, huwa tusemi mambo mengi, lakini tunajua kwamba kuna baadhi ya watu wanatukwepa. Tunajua kuna baadhi ya watu sura zao hazina furaha na sisi, tunajua, lakini kwa sababu hatujui sababu zao ni nini, hatuwaulizi. Yakobo anamwambia Lea na Raheli, watoto wa mjomba wake Labani, ya kwamba baba yenu ninayemjua, ambaye alikuwa ananifurahia mimi kama mkwewe, lakini pia kama mtoto wa dada yake anifurahii. Nisikilize, nyinyi mlioajiri watu, iwe majumbani mwenu, iwe kwenye maduka yenu, wafanyakazi wanajua kabisa kwamba wewe sasa hivi uso wako haumwangalii vizuri. Na hata sisi wenyewe katikati yetu tunajua kuna mtu ambaye ulikuwa ukionana naye unajisikia furaha mpaka jino lile la 8 au la 9 la Christmas anaweza akaliona. Sasa hivi kutana naye, Bwana asifiwe. Mtu anajua kabisa huyu dada aniangalie vizuri, kaka aniangalie vizuri. Unafikiri watu hawajui? Wanajua. Yakobo anasema baba yenu aniangalii vizuri, ambaye ni mjomba wangu. Sio mtu aliyekuwa ananifurahia kama mwanzo. Na wewe binti pia, na sisi tunakujua kwamba sasa hivi tayari una kitu kingine ndani yako, sio yule wa mwanzo. Tunajua, lakini huwa tunanyamaza kwa sababu hatujapata sababu ya msingi ya wewe kuwa hivyo. Lakini mtu ukimwangalia msichana, ukimwangalia mdada, ukimwangalia mzee wa kanisa, ukimwangalia mtu fulani, unajua kabisa huyu jamaa hayuko normal, lakini mwache. Mwache. We mama, unapomgeuka binti au binti anapokuwa tayari ana mipango ya kuondoka nyumbani kwako kwa sababu kaongezewa kwa mshahara kakubwa sehemu nyingine, lazima kuna element utazigundua tu kwamba huyu sasa hivi huyu sio kukaa na mimi. Mara atajifanya leo anauma miguu, kesho anauma kichwa, mdogo mgongo, sijui nini. Utamuona tu kwamba huyu sasa hana muda mrefu. Na hata siku akikwambia sasa mama nataka kuondoka, unakuta hata ustuki, hata kama umwambii kwamba nilikuwa nahisi, lakini unakuwa ustuki sababu unajua nilishaona dalili zote. Ulishamuona akichukua simu anaenda kwenye kona fulani ananong'ona, ukitokea tu anasema basi tutaongea baadaye, tutaongea baadaye. Wewe huwezi kustuka kama kuna kitu hapo. Yaani tutaongea baadaye ukitokea wewe tu. Lakini ukijibana sehemu nusu saa unasikia wanaopiga kilugha cha kwao. Yakobo akamwambia Lea na Raheli, baba yenu aniangalii vizuri uso wake kama jana na juzi. Aniangalii vizuri. Lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Mwambie mtu fulani, Mungu yuko pamoja nami. Uniangalie vizuri, uniangalie vibaya, utajijua. Mwambie usiogope. Si mimi ndo nimesema. Mwambie mchungaji, mwambie huyu Canada unamwogopa nini? Mwambie uniangalie vizuri, uniangalie vibaya, Mungu yuko na mimi. Mwambie.
Unajuaje kama anakuangalia vibaya? Wewe hujui? Shauri yako. Wewe unajuaje? Bwana asifiwe. Anasema baba yenu anitazami vizuri, lakini Mungu wa baba yangu yu pamoja nami. Sema amina. Uniangalie vizuri, uniangalie vibaya, Mungu yuko upande wangu. Unipende usinipende, Mungu yuko upande wangu. Ubaki kanisani au unahama kanisani, is up to you. Jehova yu pamoja nami kwa jina la Yesu Kristo. Sina sababu yoyote ya kuogopa, sina sababu yoyote ya kuteteleka, sina sababu yoyote ya kutazama uso wa mtu na kusema hanitazami vizuri nitetemeke. Nitakuwa jasiri katika kazi hii kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie jirani yako, hello. Sikiza cheche za mchungaji hizo. Anatema cheche. Muulize zinakuhusu. Mbona naona muangalie vizuri sasa hivi mchungaji? Zinakuhusu hizi. Mpige makofi anasema amina. Mwambie zinakuhusu. Lakini dawa ni kujiweka sawa, tutazamane vizuri. Sema amina. Baba yenu anitazami vizuri, nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru. Sikiliza, kuna watu wa hila. Anapokuleta kazini anakutajia mshahara mkubwa. Ukifika tu biashara ikifanyika siku mitatu, siku ya mshahara ikifika anakuambia unajua bwana, sasa ni kweli nilikwambia nitakupa laki, lakini sasa najua mambo kidogo yamekuwa vibaya, nitakupa 50 kwanza. Ndio hao kina Labani. Anageuza geuza mshahara wa Yakobo, maana aseme wenye milia wa kwako, akiona wengi anasema nimegeuza wa madoadoa wa kwako, akiona wengi wala sio na madoa. Ni watu wasioeleweka. Na watu haya mambo tunayosoma leo yapo mengi, na wanaumizwa zaidi watu wanyonge. Watu wanyonge wanaumizwa sana kwenye majumba, watu wanyonge wanaumizwa sana kwenye vibarua. Mtu anamwambia kabisa njoo ufanye kazi nitakupa 10,000, ikifika jioni anamwambia bwana lenyewe imekuwa sio nzuri, matofali yenyewe umebeba kwa uvivu, chukua 7,000 hiyo. Atafanya nini? Atakataa. Kwa sababu hata 7,000 akipata anaona ni nafuu kuliko kukosa. Na ndicho Yakobo anachosema. Alikaa na mjomba wake Labani na hakufanya kazi bure, walikubaliana. Na sisi Mungu akitubariki kuajiri ndugu zetu sio dhambi. Lakini usipende ndugu zako wakae na wewe bure bure tu. Kama Mungu amekubariki unataka wakusaidie, make sure unawalipa mishahara. Na usigeuze geuze mishahara yao. Wewe ndio umemleta mtu mfanye kazi. Sasa hasara wanapaswa kuwa ya kwako, sio yao. Unajua kuna watu unashindwa kuelewa hata kwenye faida na hasara. Kwenye faida hata hawakuongezei mshahara. Yaani akipata faida mshahara wako ni ule ule. Lakini akipata tu hasara, unajua jua lilikuwa kali. Mbona sasa mvua ilipokuwa nyingi hujaniongezea? Mwambie jirani yako uwe na hekima. Ukitaka kuwafanyia wafanya kazi, ukipata nyingi wape. Ili siku ukiwa umekosa unaambia jamani, si mnajuaga nikiwa nao nawapa. Si mnajua nyinyi eh? Sasa naona basi leo mvua imekuwa kali, mazao yameharibika, matikiti hamna, mapapai hamna, maogo hamna, hamna chochote. Kwa hiyo sasa hivi tunakwenda hasara wote. Tukienda faida wote na tunakwenda hasara, hawatanungunika. Lakini ukienda faida unaacha mshahara pale pale. Hata kanguo fulani cha ziada umnunulie. Hata viatu vya ziada umnunulie. Unafurahia tu faida, na kwa mchungaji, mchungaji asante sana, maombi yako yanajibiwa, jina la Bwana libarikiwe. Lakini mkienda hasara, yule yule mnyonge anamwambia tumeenda hasara, kwa hiyo sasa unajua mkienda faida mwende wote, na mkienda hasara mwende wote. Sema amina. Sema amina. Mstari wa 8 anasema aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Sikiliza mstari wa 9, kigongo hicho. Sikiliza. Hivyo Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Sema amina. Sema amina. Anasema Mungu akamnyang'anya baba yenu mali kwa sababu ya hila.
Kigeugeu, utanyang'anywa, atapewa mtu mwingine. Unapokuwa na hila, kigeugeu, mazabe mazabe, magumashi, sijui nini, Mungu anakuangalia. Anasema huyu mtu nimempa mali lakini hafai. Unaonea onea watu, unatengenezea tengenezea watu kesi zisizokuwa na maana, kesi ambazo hazipo, lakini unatengeneza tengeneza tu ili uonekane wewe ndio kila kitu, watu wakuogope. Utapoteza kila kitu. Yakobo anawaeleza watu ambao wanatoka kwenye viuno vya mjomba wake ambao ni baba yake. Sikiliza, haijalishi unamuonea, awe ni ndugu yako, awe wa karibu na wewe, awe sio ndugu yako, ukionea watu utanyang'anywa. Alafu apewe mtu mwingine mwenye moyo mzuri kuliko wewe, mwenye kujali kuliko wewe, mwenye kusamehe kuliko wewe. Yakobo akasema hivyo Mungu akamnyang'anya baba yenu mali. Mwambie mtu fulani, nakataa roho ya kunyang'anywa kwa jina la Yesu. Mwambie mwingine, nakataa roho ya kunyang'anywa kwa jina la Yesu. Kwa washirika wetu, kwa wazee wa kanisa wetu, kwa watendakazi, hautanyang'anywa kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu nakuombea tabia njema, nakuombea kujali watu, nakuombea kuwatazama watu vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Hautanyang'anywa mali yako katika jina la Yesu. Hapo ulipofika upande juu zaidi, hapo ulipofanikiwa ufanikiwe zaidi, hapo ulipobarikiwa ubarikiwe zaidi, hapo ulichonacho akupe Mungu mara mbili kwa jina la Yesu. Kama una nyumba moja uwe na mbili, kama una gari moja uwe na mbili, kama una watoto wanne Bwana akupe wanane. Sema amina. Anasema Bwana amemnyang'anya mali baba yenu akanipa. Mwambie mtu fulani, kuna mtu ananyang'anywa muovu, naletewa mimi kwa jina la Yesu. Kuna mtu Bwana anamnyang'anya upande wowote alipo. Utashangaa biashara alikuwa anaifanya ilikuwa inakwenda, ghafla inakataa. Wewe unafanya biashara kama yeye, kwako inakwenda, yake haiendi. Sema amina. Ujue tayari Mungu kamnyang'anya wateja, anakupa wewe. Lakini hata wewe mchungaji ukijisahau, Mungu atakunyang'anya washirika. Utashangaa kanisa linapungua bila sababu, hujawakosea watu, lakini kwa sababu kuna sehemu hujafanya vizuri. Unajua, kwa mfano, mtu alikuwa anapata sadaka ya 200,000, 300,000, 400,000, alikuwa anajali watu. Leo anapata sadaka ya milioni 10, ajali watu. Anapata milioni 100, ajali watu. Kwa nini Mungu aache hao watu pale? Leo nasikia mhubiri ana bilioni 5, 6, 7, lakini kuna washirika ambao watoto wao wanafukuzwa shule. Yaani hajaweka hata mpango wa kufuatilia maisha ya washirika ambao hawana uwezo, watalipiwa ada na kanisa. We bilioni 10 za nini shuleni? Za nini kwenye akaunti? Na hata ukifa unaziacha. Leo Mungu mimi akinibariki, lazima aanzishe mfumo. Tutaweka wataalamu, wafuatiliaji, watu intelligence wanajua mambo hayo, wanaweza kujua familia hii inapaswa kusaidiwa, familia hii wasanii. Serikali yenyewe inatoa mikopo kwa ajili ya elimu ya juu. Kwa nini? Kwa sababu inajua kuna watu wanyonge. Leo taasisi za kanisani, unakuta mzee wa kanisa mtoto wake anashindwa kwenda shule au anashindwa kupata maisha kwa sababu hizi taasisi zetu haziweki mifumo ya kwamba tunaweza kutambua watu wenye shida na kuwasaidia. Kwa hiyo Mungu akiona hivyo anakunyang'anya washirika. Watu wanahamia makanisa mengine wala hata bila kutaka, wanaanza kuona mahubiri yako tena hayana upako, hayana furaha, wanamuona mhubiri mwingine ana furaha na upako, anaenda huko. Unalia, wewe Mungu umeniacha. Ndio umeachwa. Kwa sababu unapoacha watoto wenzako, unapoacha washirika wako wapite kwenye shida wakati unaweza kutatua. Anasema Mungu amemnyang'anya baba yenu mali. Usiruhusu kuishi maisha yatakayosababisha unyang'anyi. Mungu amewainua watu, lakini baada ya kuinuliwa kwao wakajisahau. Tena bahati mbaya, Yakobo anasema Labani alikusudia Yakobo aondoke mkono mtupu. Yaani kuna watu wakatili duniani. Umemsaidia kazi miaka yote, shauku yake uondoke hapa Zanzibar kama ulivyotoka kwenu. Huu ni moyo namna gani? Mtoto wa watu, binti wa watu, kijana wa watu, mzee wa watu. Mungu amekuunganisha naye, mfanye kazi, muwe na kitu. Leo hii anaondoka empty. Ukiangalia kwenye mistari ya chini utaona. Ukiangalia mstari wa 40. Hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likanipata na baridi usiku, Usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako. Nilitumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako. Nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Leo hii kuna watu kuwalipia mabinti mahali wanaona shida. Sisi tumependana, sisi tumefanya nini? Yakobo alilipa kila mwanamke miaka 7. Sasa miaka 7 jiulize alizalisha shilingi ngapi kwenye ile familia? Wewe unaambiwa tu kamilioni, kana 500, kana 600, unakaa na binti wa mtu, wewe hujaoa. Kama hujalipa mahali ya huyo binti hujaoa. Mpo tu mnafanya fanya makida makida. Labani hakuwa na ubavu wa kumzuia Lea au Raheli asiondoke na Yakobo kwa sababu anajua jamaa alilipa mahali ya miaka 7. Fikiria hata kama kila mwaka alikuwa anamuingizia tu 100,000, miaka 7 ameuzia shilingi ngapi? Fikiria nyakati zile, sio hizi. Nyakati hizo. Alafu unamchukua tu binti wa mtu, wamemlea vizuri, wamemtunza, unamchukua tu unaanza kukaa nao, unamzalisha watoto. Alafu baadaye Mungu akifanya kitu fulani, jamaa anakunyang'anya yule mwanamke, oh mwanamke mbaya, mwanamke mbaya wewe ndio mbaya. Hata wazazi wake hawakutambui. Na hata kama wanakutambua, wanakutambua kama lijitu tu limechukua binti yao, lakini hawakutambui kama mkwe. Huna heshima yoyote ukweni. Mwambie jirani yako jiheshimu. Mwambie mwingine jiheshimu. Na hata nyinyi mnafuatilia Mvua za Baraka mjiheshimu. Sio come on the say, come on the say, unapata heshima gani? Alafu jitu lenyewe lina taibu, linaenda kwenye ukoo ambaye limemchukua binti hajalipa chochote, hajafanya chochote. Tena linajiita shemeji pale anataka kutoa ushauri. Sio kwenye familia yangu mimi. Na kutoa baru. Wewe unafuata nini hapa katikati yetu? Eti kwa sababu umezana ndio uhalali huo. Mkigusana katika mambo yale, gusana ni kawaida tu. Lakini tafuta uhalali kwetu. Ili tukupokee, tujue kwamba shemeji. Usimwite mtu shemeji yako kama hajamlipia mahali ndugu yako. Sikia hiyo. Sikia hiyo. Sikia hiyo. Nasema sikia hiyo. Na usimwite mtu mkwe kama hajamlipia mtu mahali. Mwambie brother, vipi? Habari yako? Akikuita shemeji, mbele sio shemeji yako. Kwa sababu kwetu hatukujui. Usiogope nibeneke, usiogope. Kama noma na iwe noma. Na nyinyi kina mama mnalegeaga legeaga kidogo. Eti huyu mwenzie kivipi? Mwenzie kivipi? Jitu hata alikuheshimu. Eti akutumiaga vivocha. Hivyo vivocha avikusanye kwa pamoja aje kulipa mahari. Sema amina. Sema amina. Mwambie jirani yako hii ndio habari ya katika Kristo. Na tutahubiri hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema tutahubiri hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Yakobo anasema nimetumika miaka 14. Wakati huo ilikuwa sio shida kuwa na ngoma 2 3 hadi zaidi. Usifanye hivyo Mkristo. Naona ngine mnaniangalia hapa vimacho. Mchungaji, yani Mungu kipindi hiki ana kauli nyingine tofauti na ile. Kauli ya sasa ni mke mmoja mume mmoja. Kifo ndio kinawatenganisha, ndio kauli ya sasa ya Yesu. Na anasema mwanzo haikuwa hivyo. Haya mambo ya ugumu wa moyo Musa akawaruhusu, Daudi akajiruhusu mwenyewe ugumu wa moyo, achana nao. Au wewe una moyo mgumu? Mtu yeyote anaoa mke zaidi ya mmoja katika Kristo ana moyo mgumu, ndio kwa tafsiri ya Biblia. Mke mmoja, mume mmoja, anakufaa mpaka kaburi. Na kwa uso huu tunaangaliana, wala sio uso mwingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mchungaji leo umetupania. Na lazima nikitaka kuhubiri lazima nipanie. Na ninuie. Sio kuja kuhubiri tu wewe unanuia Bwana leo lazima niwe fire. Bwana leo lazima niwe moto. Unajitengeneza mwenyewe ndani. Ukija hapa unakuwa fire. Lakini Bwana akina Mungu wa rehema wahurumie watu wako. Unakuja hapa unakuwa kama beze. Beze unaijua? Beze mboga ya kwetu inateleza iko huko jijini kwetu. Waluguru wanaijua inaitwa beze. Yenyewe imepoa sana. Hata itie chumvi vipi? Imepoa sana hiyo mboga hiyo. Inaitwa beze. Ukitaka kujua mboga zilizopoa moja wapo mlenda. Mlenda ukolei chumvi kirahisi. Pika mlenda uone. Mlenda, chumvi ya kutia kwenye mlenda tofauti ya kutia kwenye nyama. Ukichukua kiwango cha kwenye mlenda ukatia kwenye nyama hailiki. Haikolei haraka. Ndio inaitwa beze. Usije hapo umepoa, uwe fire kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Moja, nafundisha mambo mawili tu.
Tabia zinazoweza kusababisha kunyang'anywa mali tuziangalie. Lakini kabla tujaenda kwenye hiyo, ngoja nikusomee ule mstari wa mwisho pale, kwa sababu kuna neno zuri. Mstari wa 41. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na wa hofu ya Isaka, hangelikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Umesikia hiyo? Hivyo ndivyo watu wakatili walivyo. Anataka kumwondoa mke kwenye nyumba mikono mitupu. Eti ukiuliza nini? Yeye alikuwa afanye kazi, mimi nilikuwa nafanya kazi. Wewe sasa kama ulikuwa unafanya kazi ungejioa mwenyewe? Kwani ulioa kupata mtu akusaidia? Kwa nini ulioa? Kwa sababu ulijua maisha bila mwenzako hayaendi. Kwa hiyo yale ambayo ulikuwa huwezi kufanya yale alikuwa anayafanya, ndio sehemu ya kazi. Kwa hiyo mshahara ulikuwa unaopata mnagawana, ni wenu wote. Lakini unashangaa leo wakina dada wanafukuzwa na wanaondoka kinyonge, mikono mitupu. Yakobo anasema wewe Labani, kama sio Mungu aliyekuonya, na Labani mwenyewe alikiri, alisema kama sio Mungu alionitokea njiani ningekunyang'anya kila kitu. Anamwambia hivyo Yakobo. Alikuwa mtu mkatili. Mwambie jirani yako, wajomba zako wasio wakatili kwa jina la Yesu. Hey, huyu mjomba wa namna gani huyu? Lakini tusiishie kwenye wajomba, hata mashangazi pia wasio wakatili, madada na mawifi, wakwe na mashemeji wasio wakatili. Yaani Biblia inasema alikuwa anataka aondoke mikono mitupu akadhalilike, lakini Mungu alimkemea. Kama kuna mtu anakuwazia kukuondoa mikono mitupu, Mungu atamkemea kwa jina la Yesu. Nasema Mungu atamkemea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa, jambo la kwanza, tabia zinazoweza kusababisha kunyang'anywa mali ulio nayo akapewa mwingine. Tabia zinazoweza kusababisha kunyang'anywa mali ulizonazo akapewa mwingine. Tabia za namna gani? Ngoja nikuonyeshe. Tunasoma pale katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 32:15. Kwa kuwa mkigeuka, nasoma sehemu ambayo sio, nasoma Hesabu. Kumbukumbu la Torati 32 mstari wa 15. Kumbukumbu 32 mstari wa 15. Lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda. Ndipo akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Umesikia hiyo? Yaani huyu jamaa Yeshuruni baada ya mafanikio, Mungu wa nini bwana? Mungu ndio nani? Akaanza kuleta madharau. Mungu akasema okay, kwa tabia hiyo nitakushikisha adabu. Unapaswa kuendelea kuwa na unyenyekevu wako hata kama ukiwa bilionea. Hapa Mungu atalinda hivyo vitu mikononi mwako. Lakini unapoanza kumdharau hata Mungu, kumwacha hata Mungu, maana huyu Yeshuruni aliacha hata ibada, akaanza kuabudu sanamu, akaanza kufuata miungu, zile mila ovu alizoziacha, kama wengi tulivyoacha. Baada ya kupata mali unaanza kuzifuata. Mungu anakunyang'anya. Tabia namna hiyo inamsababisha Mungu akunyang'anye. Angalia Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 16 na 17. Samueli wa kwanza, tabia zinazoweza kusababisha kunyang'anywa mali ulionayo. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 16 na 17. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloniambia Bwana usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Samueli mtu wa Mungu, nabii, amekutana na mfalme Sauli, amefanya madudu, Sasa anamwambia Mungu ameniambia usiku huu, na nitakwambia ambacho Mungu ameniambia. Mstari wa 17. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Yaani ulikuwa ni mtu wa kawaida, ulikuwa si kitu, lakini Mungu akakupa nafasi. Sasa Mungu anakupa maagizo, unadharau. Alifanya nini? Aliambiwa anapoenda kupigana vita atashinda, akishinda aangamize vitu vyote. Hakufanya hivyo. Aliambiwa amsubiri Samueli kwa ajili ya kutoa sadaka. Alipoona anachelewa akaamua yeye kufanya. Mungu akasema, huyu mtu sasa ana kiburi. Na hiyo ndio ikawa sababu ya Sauli kunyang'anywa ufalme, akapewa Daudi. Ni sababu hii, sio nyingine. Kujikuta una kiburi, unadharau vitu ambavyo sio wewe haki yako kufanya, ni za manabii, ni za makuhani, unafanya unataka ufanye. Sadaka ambazo upaswi kuzitoa, upaswi kuzila, zinapaswa kutumika na manabii na makuhani, wewe pia unazipokea huko mitaani, unatia mfukoni. Hii fungu la 10 peleka kwa mchungaji, hamna neno, kwa neema unaipiga. Si hatujui. Lakini Mungu atakunyang'anya hata kidogo ulicho nacho, kwa sababu hufanyi kile ambacho alitaka ufanye. Anasema ulikuwa mdogo machoni pako, lakini Mungu akakuinua. Na kuna watu ni wakatili mpaka wenyewe wanajijua ni wakatili na wanajisifia ukatili. Hajali watu, haheshimu watu, hajali wazazi wake. Wazazi wamejitahidi kumsomesha, kumlea, kumtunza, wakafanya walichoweza. Yeye kafika chuo kikuu, ana vimasters, hata kujitambulisha na mama yake hataki, kujitambulisha na baba yake hataki. Watu wamehangaika naye, wameteseka naye, wamefanya kila kitu. Yeye anajiona, yani anapata mpenzi hata nyumbani kwao ampeleki. Anajua kwetu bana, anajua kwetu. Wewe Mungu anakuangalia. Wazazi wako wanaishi maisha kana kwamba hawana mtoto kama wewe. Wapo kwenye vibanda, kwenye vitundu. Wewe unakaa kwenye nyumba ya kulipa kwa kodi milioni 1 kwa mwezi, 800,000 kwa mwezi, 700,000, lakini mama yako hata pa kukaa pazuri hana. Itasababisha unyang'anywe, hiyo kazi itapotea ghafla. Na nachowaambia wapendwa ni kweli. Wako watu waliinuliwa sana, sasa hivi wameenda kukaa kwenye vibanda vile vile vya mama zao ambapo walikuwa wakai, kwa sababu walipoinuliwa wakadharau. Biblia inasema usipige teke mchokoo, usipige teke. Usijione kwamba wewe sasa ni mjuaji kwa sababu ya yes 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 no yes no. Unakataa sasa kuongea Kigogo, unakataa kuongea Kihehe, unakataa kuongea Kirugu. Hizo yes no za kutokea puani. Kiburi, jeuri, kutokujali. Unamdhalilisha tu mkeo na kumwambia yule mwanamke gani, mimi sio wa hadhi yako. Unatafuta wanawake wengine ambao unafikiri ndio wa hadhi yako, eti kwa sababu wale wanene mkeo mwembamba, eti kwa sababu wale weupe wamejichubua mkeo hana weupe. Wewe, mimi naambia ningeweza kutoa mifano ya watu kwa majina, lakini sitaki kufanya hivyo. Walipanda walipowadharau wake zao, sasa hivi wake zao ndio wanawalisha. Nawaambia kweli. Na hata walipopoteza zile kazi hawajui mpaka leo. Walijikuta tu anafika ofisini anaambiwa bwana, mkataba wako sasa basi nenda. Kwisha. Kushne mpaka leo. Ziko tabia zitamsababisha Mungu umlazimishe akunyang'anye kazi, akunyang'anye chochote unachojivunavuna nacho. Mungu hawezi kushindwa kukunyang'anya nyumba, kukunyang'anya kiwanja, kukunyang'anya gari. Anafanya tu maisha yako yawe magumu. Utauza nyumba, utarudi kwenu wewe mwenyewe. Anafanya maisha yako tu yawe magumu, utauza yako kagari. Unachomwagia wapendwa maji. Unawaona kabisa watu baba yao unaenda nacho kwa spidi. Jamani samahani wapendwa ndio hivyo.
Mungu anaiona hiyo. Vipofu wakitaka kupita barabarani usimame, anaye kipofu achana naye wewe. Mungu anaweza kunyang'anya. Unashangaa unakosa uwezo kabisa wa kutunza gari, inabidi uiuze au iozee hapo. Lazima tuwe makini wa Kristo. Kadiri Mungu anapokupandisha wewe jishushe zaidi. Yaani hapa kanisani kadiri Mungu akupandisha wewe jifanye sasa yani wa kawaida sana. Sio kwamba watu hawatakuheshimu, lakini jishushe kabisa. Yaani jishushe. Ukijishusha ndo kanuni ya Mungu anakupandisha. Lakini unapandisha pandisha mabega. Yaani mchungaji, sisi hatujui kwamba sisi ndio ya. Sisi ni watu, wengine hawa ni watu bado hawajafikia kuwa watu. Haleluya. Wewe utashangaa Mungu anakunyang'anya. Mimi pamoja na level zote nilizofikia wala sijionagi hivyo. Najisikia kumsaidia mke wangu kama watu wapo najisikia hivyo, najisikia kufanya chochote. Ni watu wananizuia, mchungaji usifanye hivi, usifanye hivi, lakini najisikia kufanya chochote. Sioni kwamba mimi Gaudence nimebadilika baada ya kuokolewa. Nimepata wokovu kwa neema na utunza wokovu kwa neema. Lakini siwezi sasa nipandishe mabega. Mimi nikienda kwenye misiba, mimi ni mchungaji. Na kwa taarifa yako mimi naachaga Biblia, napiga chepe nafukia. Na angaliaga baadhi ya wachungaji wakati mwingine nikitaka kushika chepe sasa mchungaji acha, lakini mimi nashika chepe napiga chepe. Sioni tatizo liko wapi la kutafuta kujiinua wakati na siku moja utafukiwa. Au ukifukiwa uozi. Tunakuombea ukifa usioze, lakini haikusaidii chochote. Haikusaidii chochote. Hata ukipigwa dawa za kukaa miaka 40, 100. Ziko tabia zinazomsababisha Mungu afikie sehemu ya kunyang'anya. Na wako watu kama nilivyokuambia wanajua tabia zao ni mbaya na wanajisifia, wako hatarini kupoteza hivyo wanavyolingia. Katika Injili ya Luka sura ya 18 mstari kuanzia wa 2 hadi wa 4. Injili ya Luka 18 2 hadi 4. Biblia inasema, akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Sikiliza, watu majirani wanajua, Yesu pia anajua, Mungu anajua, shetani anajua kwamba kuna watu hawajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui wangu. Sikiliza yule jamaa anavyojibu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu. Sikiliza. Yaani watu wanajijua kabisa kwamba hawamchi Mungu wala hawajali watu. Atamjali mtu kwa sababu ana kitu, atamjali mtu kwa sababu ana fedha, atamjali mtu kwa sababu ya maslahi yake. Lakini vipi, huyo mjane achana naye, huyo mjinga achana naye. Anasema alikuwa ajali, lakini kwa sababu mjane alimsumbua sumbua sana, ndio akasema kwenye moyo, hata mjane alikuwa ajui, kwenye moyo akasema pamoja simchi Mungu na sijali watu, kuna usumbufu wa huyu dada wa kila siku, nipe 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 nipe, basi ngoja nimpe. Lakini sio mtu wa kujali. Ndio maana kuna baadhi ya watu usishangae, ukimwomba kitu inabidi umfuatilie sana, kwa sababu hajali wala hakuulizi. Ulimwambia anaumwa, akakutumia kala cha matibabu, hakupigii simu ulipona wala unaendeleaje, yeye kauchubua. Ukimwona mtu namna hiyo, ujue tabia yake ni ya kutokujali watu, kwa sababu hata kama umemtumia mtu pesa ya matibabu, lazima ujue anaendeleaje, na ni wewe wa kumpigia, sio yeye. Bwana, unaendeleaje mzee wetu? Unaendeleaje? Sio alishampa hela atajua mwenyewe. Unataka uje usikie amekufa. Huyu alikwenda kutoa kumpa haki yake yule mjane, sio kwa sababu anajali, kwa sababu nasumbuliwa sana. Na wengi ndio wako hivyo. Ukiwasumbua sana wanakupa na kujua na ishara ya kwamba walikuwa hawajali, jinsi ya kutambua, utashangaa kisha kupa hakufuatilii tena. Usiwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema usiwe hivyo kwa jina la Yesu. Kwa sababu ya tabia za kutokujali za Sauli mwana wa Kishi, Mungu akatafuta mtu anaopendeza moyo wake akampa yale madaraka. Na hili jambo ni la kawaida, hata wanasiasa wanajua. Usipojali wapiga kura, ukirudi mara ya pili hawakupi. Halafu inabidi sasa uombewe msamaha, jamani msameheni huyu arudi tena. Ni kwa sababu hujali watu.
Sasa watu wanasema bora huyu mtu madaraka yake yanyang'anywe. Na ndivyo ilitokea kwa Sauli mwana wa Kishi. Hakujali watu, Mungu akasema hanifai. Hafai. Akatafuta mtu ambaye anaupendeza moyo wake, anafaa, akampa nafasi. Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 21 na 22. Matendo ya Mitume 13 21 na 22. Biblia inasema hatimaye wakaomba kupewa mfalme. Mungu akawapa Sauli mwana wa Kishi, mtu wa kabila ya Benjamini, kwa muda wa miaka 40. Hatajwi sifa njema yoyote. Anatajwa kabila lake na muda aliotawala. Lakini ulifikia sehemu Mungu akaufisha utawala mwisho. Mstari wa 22. Na alipokwisha kumuondoa huyo, kumbe Sauli alikufa, lakini maandiko yanasema aliondolewa na Mungu by death. Aliondolewa na Mungu kwa kifo. Ndio maana anasema akisha muondoa huyo. Biblia haisemi baada ya kufa kwake ndio akapewa nani? Daudi. Na unajua alikwenda vitani. Alikufa kwa kupigwa mshale wa bahati mbaya, kama vile ilivyotokea kwa Ahabu. Akisha kumuondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alishuhudia akisema, sikiliza ushuhuda. Alishuhudia akisema, nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, moja, atakayefanya mapenzi yangu yote. Au ndio Mungu atawaridhisha. Sema amina. Hao Mungu atawabariki. Sauli hahitaji sifa yake hata moja, lakini Daudi anatajwa. Kwa hiyo kifo cha Sauli kiliharakishwa na Mungu ili kwamba anayeupendeza moyo wake aje. Mungu anaharakisha watu wafilisike wasiomcha ili wewe utajirike. Wateja wake wanageukiwa kwako, cheo unapewa wewe, kwa sababu Mungu anajua akikupa wewe mshahara mkubwa kanisa litaendelea, kwa sababu unatoa zaka, unatoa sadaka, unasaidia watu. Biblia inasema yule kadhi dhalimu anasema ingawa simchi Mungu wala sijali watu. Hivi fikiria mtu asiyejali watu afu akawa tajiri. Tazama jinsi atakavyoonea watu. Kila mahali akifika shamba anasema ila kwangu, kiwanja hiki changu. Ukileta matatizo anatengeneza vitu vya foji foji, anakuonea. Leo tunamshukuru Mungu. Tunaona hata wakati mwingine waziri wa ardhi kule bara anapita pita huku na kule, anatatua migogoro ya watu walioonewa. Ni wanyonge. Na ndio maana unakuta Mungu sasa anaona bora yeye mwenyewe awashughulikie hao watu. Mungu atupe neema anapotuinua, tujinyenyekeze, tujali watu, tujali watumishi wa Mungu, tujali kanisa, tujali wajane, tujali yatima, ili kwamba tuinuliwe zaidi kwa jina la Yesu. Mbili na mwisho, kabla hatujaomba, tabia zinazovuta mali mbele za Mungu. Tabia zinazovuta mali mbele za Mungu. Tabia gani hiyo? Moja, kuupendeza moyo wa Mungu. Mbili, kuyafanya mapenzi yote ya Mungu. Katika kufanya mapenzi yote ya Mungu ni pamoja na kujali watu, kuheshimu watu, kujali wazazi wako, kuheshimu wazazi wako, kujali ndugu zako. Katika Matendo pale tulipokuwa tunarudi pale pale sura ya 13 mstari ule wa 22. Na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu. Moja, atakayefanya mapenzi yangu yote. Moja ya mapenzi ya Mungu ni kuwaheshimu baba yako na mama yako. Moja ya mapenzi ya Mungu kuwaheshimu watu wanaokuzidi umri. Moja ya mapenzi ya Mungu kuwaheshimu viongozi wa kiroho. Moja ya mapenzi ya Mungu kuwaheshimu watu ambao ni walezi wako waliyeraise maisha yako, waliyesaidia maisha yako, waliokushika kwenye biashara, wamekushika kwenye elimu, wamekushika kwenye huduma, lazima uwaheshimu. Moja ya mapenzi ya Mungu. Anasema atakayefanya mapenzi yangu yote ni pamoja na kutoa zaka zako. Sio baada ya Mungu sasa anakupa hela za kutosha, anasema yani hizi hela zote hizi naziweka mikono mwa mchungaji.
Ngoja hizi zingine bwana, mimi mwenyewe niangalie jinsi ya kuzitumia. Mungu ananiongoza, niwatembelee tembelee watu, niwape wape. Zaka ni ya mchungaji, tena ni mimi. Mwambie jirani yako ni huyo hapa anahubiri. Hiyo tabia yako ya kujifanya unaipeleka peleka huko, hivi karibuni kifimbo cheza kitakutembelea. Hapa unaleta zaka. Mshahara milioni 1 laki ni hapa. Mshahara milioni 2 laki 2 ni hapa. Na napenda niwatambue watoa zaka wa kanisa hili. Ili kwamba usiache kutoa zaka, jitambulishe kwa mchungaji mshahara wako ndio atakusaidia. Kwa sababu usipojitambulisha shetani atakufanyia fanya. Unajua utoaji wa zaka ni battle. Kutoa zaka ni vita. Ndio maana Biblia inasema kama ukitoa zaka kwa ajili yako nitapigana na shetani. Unaelewa hiyo? Sasa kama utoi, shetani anapigana nani? Na wewe mwenyewe. Na atakudunda. Mungu anasema kwa ajili yenu nitamkemea nani? Manake Mungu anachukua nafasi badala ya wewe. Sasa unamwacha Mungu, utoi zaka, Mungu anakaa pembeni upigwe wewe na watoto wako na mkeo. Ndio maana ni vizuri kujitambulisha kwa mchungaji, mchungaji, mshahara wangu ni ukiona nimechelewa kutoa mchungaji niulize. Maana sitaki hii vita kupigana, mimi nataka Bwana apigane. Usisikie tu anakuambia, "Hey, wewe utanyamaza kimya na Bwana atakupigania katika mazingira gani?" Usichukue maandiko kijuujuu. Kwenye bahari ya Shamu kweli Bwana atanipigania, na kwenye zaka utoi Bwana akupigania. Sio Mungu huyo. Sio Mungu. Anasema nimemuona Daudi mwana wa Yese, mtu anayependeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Mwambie jirani yako, mpendeze Bwana na ufanye mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo Mkristo lazima akae chini, kadiri anavyozidi kutajirika, asome zaidi Biblia, azijue sadaka mbalimbali za kusaidia watu, ajue sadaka ya wazazi wake, ajue sadaka za ndugu zake, ajue sadaka za kanisani. Yaani jifunze zaidi kujua nina sadaka za aina ngapi napaswa kutoa kama Mkristo. Usibaki kwenye eneo moja tu. Kurudisha matunzo kwa wazazi wako ni sehemu ya matoleo mbele za Mungu. Kuwatunza wazazi ni sehemu ya matoleo yako. Kwa hiyo unapaswa kufanya hivyo. Kuwatunza watumishi wa Mungu ni sehemu ya matoleo yako, na unapaswa kufanya hivyo. Anasema anayemsaidia nabii anapata thawabu ya nabii. Kwa hiyo kama usaidii, huwezi kupata hiyo thawabu. Mungu atawanyang'anya wale wote wasiojali watu, wasiomjali Mungu, wasiomheshimu Mungu, wasioheshimu watumishi wa Mungu, watu ambao wanatumia mali zao vibaya kunyanyasa wake zao, kunyanyasa wazazi wao, watanyang'anywa na watapewa watu walio tayari kufanya mapenzi yote ya Mungu. Mwambie jirani yako, kaa tayari kupokea. Kaa tayari kupokea mali. Kaa tayari kupokea mtaji. Kaa tayari kupokea kazi. Kaa tayari kupokea cheo. Kaa tayari, Mungu anazileta kwa jina la Yesu. Utashangaa bila wewe mwenyewe kujua wala bila kujiandaa sana unapandishwa cheo. Bila wewe mwenyewe kujua wala kuelewa mshahara unaongezwa. Bila wewe mwenyewe kujua unashangaa unapata kazi ya ujenzi baada ya kazi, kazi ya uchongaji baada ya kazi, unapewa tenda baada ya tenda. Nilikwenda sehemu fulani kuomba tenda. Nikaambiwa hapa kuna mtu huwa anatuletea. Nikasema sawa, nikaondoka. Nikakaa tena nikaenda pale pale. Nikasema nimekuja tena kuulizia. Wakasema afadhali umekuja. Nikasema imetokea nini? Wakasema huyo mtu tulimpa oda ya mzigo hivi na hivi na hivi, akachelewesha, tunakupa wewe. Mpaka leo napeleka mimi hapo mizigo. Na wewe usiogope. Unakwenda sehemu kuuliza kazi, wanakuambia hakuna, kaa baada ya mwezi, mwezi huu nenda tena. Kwa sababu wewe utapewa. Na Mungu anajua thamani yako ya kukupa wewe kwa jina la Yesu. Na ni lazima upewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anajua. Lakini kuna baadhi yenu mnahangaika sana kwa sababu Mungu anaona hata akiwapeni. Hata akiwapeni. Mnamkumbukaga Mungu dakika za mwisho mwisho hela inakaribia kuisha. Hey, kuna fungu la 10 haya. Sasa hela imeshaisha, tutakula nini? Tutatoa mwezi ujao wewe. Hawa ikutokee hiyo. Kijana mmoja akanitumia message akasema, mchungaji, umenisaidia sana kwenye mafundisho yako. Akasema mimi naomba niseme kweli sitoi zaka. Nikamwambia sasa njia ya kujua kutoa zaka, unitajie mshahara wako ili kila mwezi nikupigie simu.
Na ukipata mshahara tu unahamishia zaka kwenye simu yangu haraka. Yaani kabla hujanywa hata soda, hujafanya kitu kingine, unahamisha faster. Wakati mwingine msisubiri mpaka Jumapili. Siku hizi kuna technology, lakini unapotuma zaka unatuma na hela ya kutolea. Umeelewa? Unashangaa eh? Biblia inasema lazima zaka iwe, zaka iwe. Sasa wewe zaka yako laki, unatuma kalaki hapa, mimi nakatwa shilingi 4,000. Hiyo zaka sio kamili, batili. Hujatoa zaka. Unapotuma zaka unaweka na mzigo wa kutolea. Tena unaweka mzigo wa kupendeza 10,000 juu, ili kusokea ubabaifu. Mimi nashangaa watu wanatuma zaka nusu, wanatuma zaka ile ile, angalia za watu hawajakuwa kiroho, lakini achana nao. Na warehemu rehemu tumie kuongezea za kwangu. Kuanzia leo hakuna rehema hapa. Umetuma zaka kamili, hujaweka cha kutolea, mzigo na kurudishia. Na utashangaa mtu hivi baba, wewe zaka yako laki na umetuma laki, mimi nitatolea nini? Unaweka na hela ya kutolea, ndio inakuwa zaka kamili. Umemwahidi Mungu milioni, halafu unatuma milioni hiyo hiyo, sisi naenda kukatwa 8,000. Hujatoa milioni, umecheza makida makida. Lazima uweke na hiyo 10,000 juu ya kutolea. Sema amina. Biashara tu unayofanya na mtu ndio usimwekee hela ya kutolea. Yoyote unayofanya naye biashara, anakwambia nimekuzia kitenge 40,000, nitumie langu. Hapa sana hela ya kutolea, mwambie mama, faida ushapata humo humo. Kwa sababu hamna biashara ya hasara. Biashara tu usiweke cha kutolea, kwa sababu faida yake si ipo. Akatwe yeye, sio sisi. Sisi tunalipa 40 ile ile. Haina usikie mtu unafanya biashara uweke na kutolea, mwambie sikulipi. Tutakutana kanisani, nikupe keshi. Ili maneno yasiwe mengi. Sema amina. Hiyo pia nakupa akili ya biashara. Mtu mmoja siku nimemtumia hela za biashara na akashaniuzia ajua kupata faida. Nikamwambia mtu weka na kutolea, sikumjibu. Siku moja nikamwambia mbona hujaweka kutolea? Nikamwambia hivi, siku nyingine ukisema hivyo nitakwambia neno moja tu, nirudishie hizo hela, alafu nikipata kutolea nitaweka, ndio sikulipi tena. Wewe si umefanya biashara, mimi ushapata faida 10,000 20. Unataka mimi nikatwe? Sio wewe. Ni wewe wa kukatwa, sio mimi. Kama ulikuwa upati faida ungeongeza kidogo. Au ungetafuta namba ya pay bill akatwe yeye mwenyewe, au ungeenda kwa wakala umwambie tuma huku ili ufanye ujanja akatwe mwenyewe. Wewe usikatwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kaa mkao wa kupokea. Kaa mkao wa kupokea. Mithali sura ya 8 mstari wa 19. 17 hadi 19. Mithali sura ya 8. Tabia zinazovuta mali mbele za Mungu. Mithali 8 17 hadi 19, sikiliza. Na wapenda wale wanipendao. Muulize jirani yako, unampenda Mungu? Unampenda Mungu? Anajibu nini? Na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Sikiliza vizuri pale. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wataniona. Utajiri na heshima ziko kwangu. Naam, utajiri udumiwe na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu safi. Naam, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyoteule. Sema amina. Tunaendelea kidogo, mstari wa 21. Niwarithishe mali wale wakina nani? Wakina nani? Wakina nani? Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Utapewa mali. Nasema utapewa mali, hazina yako itajaa. Hata kama kipindi hiki akaunti yako haieleweki, siku zinakuja akaunti yako itakuwa wakati wote ina hela kwa jina la Yesu. Nasema akaunti yako itakuwa na hela. Haitakuwa ni akaunti ya kubaki tu na hela ya kushikashika akaunti. Kutakuwa na hela za kutosha katika jina la Yesu Kristo. Anasema na wapenda wale wanipendao, ili nipate kuwarithisha mali na kuzijaza hazina zao. Ndio maana nimemwona Daudi mwana wa Yese, Mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote, ninamrithisha utajiri, ninamrithisha mali. Unapompenda Mungu, unapenda wazazi, unapenda watumishi, unapenda watu, Mungu atakupa mali kwa jina la Yesu Kristo. Nasema atakupa kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu muovu ananyang'anywa. Sitaki kusoma maandiko mengi, Biblia inasema hivi, mali ya wakosaji huwa ni akiba ya kina nani? Akiba ya kina nani? Anasema mali ya wakosaji ni akiba ya wenye haki. Mwambie jirani yako wananiwekea. Mwambie mwingine wananiwekea. Wala usijisikie vibaya, zinakuja hivi karibuni. Nasema zinakuja hivi karibuni. Maana mali ya mkosaji ni akiba ya mwenye haki kwa jina la Yesu. Nasema mali ya mkosaji ni akiba ya mwenye haki kwa jina la Yesu. Kuna wenye haki hapa? Nasema kuna wenye haki hapa. Sehemu nyingine anasema katika Luka 6:38, kipimo kile unachopima ndicho utakachopimiwa. Unaposaidia watu Mungu atakusaidia. Unapoombea watu Mungu atakujibu maombi. Unaposaidia watumishi wa Mungu, Mungu atakubariki. Maana kipimo kile unachopima Mungu atakupimia maradufu kwa jina la Yesu Kristo. Pale uliposimama mwambie Jehova, niko hapa vizuri, nasubiri mali yangu, nasubiri haki yangu, nasubiri utajiri wangu. Mwambie Bwana niko hapa. Mwambie Jehova niko hapa, najua unanitajirisha, najua unanibariki, najua unaniinua. Maana kuna mtu ananyang'anywa kwa sababu ya kuzitunza, kwa sababu ya kujali watu, kwa sababu ya kumjali Mungu. Anasema Yeshuruni amenenepa, anapiga teke, anaabudu miungu mingine. Mungu anamnyang'anya utajiri wake, Mungu anamnyang'anya mali yake. Anakutafuta wewe akurithishe, anakutafuta wewe akujaze. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu, kama ulivyomkumbuka Yakobo, kama ulivyombariki Yakobo, sitatoka nchi hii mikono mitupu, sitatoka mkoa huu mikono mitupu, sitatoka hapa mikono mitupu. Unanibariki, unanibariki, anakubariki kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Nasema kuna baraka inakuja. Najua kuna mtu mdhalimu ananyang'anywa, kuna asiye haki ananyang'anywa, na Bwana akujaze mikono yako kwa jina la Yesu. Bwana azijaze gara zako kwa jina la Yesu. Bwana azijaze hazina zako kwa jina la Yesu. Uwe kichwa usiwe mkia, uwe juu usiwe chini. Wakati wote unachokifanya kikafanikiwe. Mkono wa Bwana ukawe pamoja nawe katika jina la Yesu. Kama unapitia mateso mahali popote, kama aliopitia Yakobo kwa Labani, Bwana amnyang'anye huyo mtu mali yake akupe kwa jina la Yesu. Bwana amnyang'anye huyo mtu mali yake akupe kwa jina la Yesu. Kama alivyomnyang'anya Labani ambaye alimtesa Yakobo na kumtenda jeuri, na Bwana akambariki Yakobo, wewe pia ubarikiwe kwa jina la Yesu. Wewe pia ubarikiwe kwa jina la Yesu. Wanayekutesa katika kazi wakashangaa, wanayekutesa katika biashara wakashangaa, wanayekutesa katika nyumba wakashangaa, ya kwamba Bwana anakwenda kukubariki kwa jina la Yesu. Baraka inakuja juu yako, mafanikio yanakuja juu yako, ushindi unakuja juu yako. Kila unapoingia na kutoka ni baraka kwa jina la Yesu. Kila unapoingia na kutoka ni uzima kwa jina la Yesu. Kila unapoingia na kutoka ni mafanikio kwa jina la Yesu. Ninakuachilia katika baraka za Bwana, ninakuachilia katika mafanikio ya Bwana, ya kwamba mali ya wakosaji ni akiba wenye haki, na hapa kuna mwenye haki. Upokee kwa jina la Yesu, upokee kwa jina la Yesu, upokee kwa jina la Yesu. Kama kuna mapepo ya ukatili juu yako na yakemea. Kama kuna uchawi ambao wanazuia baraka zako na wakemea. Bwana aingilie kati apigane nao. Mungu aingilie kati awakemee. Zaka yako iwe na nguvu mbele za Bwana. Sadaka zako ziwe na nguvu mbele za Bwana. Pokea kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Umepokea. Nasema umepokea.